Ni lazima niwaeleze kinagaubaga, tatizo la ajira sio tu kwamba ninapambana nalo kwa kufufua viwanda vilivyokufa, linafungamana moja kwa moja na ajenda yangu ya kupanua manispaa ya Moshi, kuongeza mipaka. Kama tumepata eneo, tumetafuta eneo la hospitali ya wilaya tumekosa, eneo la kiwanda tutalitoa wapi? Hasho, mfanyabiashara wa Moshi mjini, alitaka kuwekeza kiwanda, ametafuta eneo, amekosa Moshi mjini, ameenda kuwekeza wapi? Kikavu, si ndio? Wale wanaotengeneza ile kitu inaitwa High Life walikuwa wanatengenezea hapo KDC, si ndio? Wakatafuta eneo la kupanua kiwanda wakakosa, wameenda kuwekeza wapi? Kikavu pale kwa Sadala. Maanake ni nini? Maanake hoja yangu ambayo wanamoshi ninaipigania ya kupanua mipaka sio tu kwa ajili ya kuongeza mapato ya halmashauri, lakini ya kupata maeneo kwa ajili ya kuwekeza hivyo viwanda. Makaburi yetu yamejaa karibu yote. Makaburi ya Karanga hapo kila siku watu ambao wamezika tunakuta mabaki ya mtu mwingine, si ndio? Leo tutapata wapi eneo la kujenga makaburi mengine? Wapi kwenye manispaa ya Moshi kilomita 58? Hakuna. Na hili nimelisema kwa hisia ili ndugu yangu Mneki kwenye vikao vyenu vile vikubwa ueleze kwamba kwetu sio kwa ajili ya kuwa jiji kwa fahari, tuna uhitaji kwa sababu ya mambo hayo. Makaburi yamejaa, tutayatoa wapi? Viwanda tutavitoa wapi? Lakini sababu nyingine kubwa, hayo maeneo tuliyotaka kuyaingiza mjini yanaendelea kujengwa kiholela. Yakijengwa kiholela, maanake wakati tutakaporuhusiwa yawe jiji, tutashindwa kupanga jinsi ambavyo tunatamani.
Kwa hiyo sisi viongozi wa chama chetu tunayo nafasi ya kueleza vizuri miradi hii. Waheshimiwa madiwani, tokeni nje, waambieni wananchi hizi pesa ni zao, lakini ni usimamizi mzuri wa sera za Chama cha Mapinduzi. Mtu atasema kodi tutakusanya za kwetu. Ndio, lakini tunasimamia sie. Tutoke tuwaambie watu hapa tunajenga hospitali ina vifaa hivi, vipimo hapa. Kuna mtu mmoja kanambia pale pamefungwa mpaka hadi mashine za kung'olea meno, lakini tatizo limekuwa madaktari. Mbunge, tukirudi bungeni twende tumkamate Umi achomoe madaktari mahali atuletee hapa madaktari. Hatuwezi kuwa na vifaa alafu havitumiki. Mtu vifaa vya kung'oa jino vipo, lakini meno yanauma, haiwezekani. Lakini na wananchi na sisi tuvute subira, kwa sababu kumsomesha daktari nayo ni kazi. Hatuwezi kusema sasa katibu wa wilaya nenda kang'oe watu meno, watu wataumia.